Bwana, moja kati ya story ambayo imekuwa ni kubwa sana kwenye mitandao ni pamoja na hii ya kwake Kajala pamoja na Harmonize kuachana. Sasa kumekuwa kuna story nyingi zikiendelea na watu kutamani kujua ni sababu ipi imepelekea wawili hao kuachana, kwani ujumbe ambao aliweka Kajala haukujitosheleza kueleza sababu za wawili hao kutengana. Na Kajala ndo peke yake ambaye aliweka ujumbe. Harmonize aliongea tu kupitia kwenye show yake ambayo ilikuwa inafanyika huko Zanzibar, Full Moon Party. Alisema tu ya kuwa kwa sasa hayupo tena na Kajala. Hakutaka kuongea mambo mengi sana, ila alisema kwa kile kinachoendelea ni ukweli, yeye na Kajala hawako pamoja. Sasa tukaja kwenye mitandao ya kijamii tukamwona Mwijaku pamoja na Baba Levo tayari wameongea ya kwao. Mwijaku akidai ya kuwa Kajala alimsababishia asiwe analipwa mshahara na Harmonize, lakini Baba Levo yeye akaongea kwamba Kajala pamoja na mwanae Paula wale ni wezi, walikuwa wanamuibia tu msanii huyo Harmonize, na hata hivyo awe makini. Sasa baadaye Baba Levo akaja tena kwenye ukurasa wake wa Instagram na kusema ameoga matusi mengi sana kupitia kwenye DM yake kutoka kwa Kajala, lakini amemsamehe. Sasa kuna huyu anayefahamika kwa jina la H.BABA. Hawa wote bwana wanafahamika sana kwa kuhusiana na kusema mambo mengi kwenye mitandao ya kijamii. H.BABA yeye bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshare picha ikimuonyesha Harmonize na tattoo ambayo ameichora sura ya Kajala pamoja na Paula. Hii ni picha ya kitambo sana ya kwake Kajala pamoja na Paula, lakini yeye alichukua picha hiyo na kuichora kwenye mguu wake. Sasa ameandika hivi: sababu ya K hapa akimaanisha Kajala kuondoka kwa Nyadundo naijua mimi. Tuonane jioni kupitia hapa hapa Insta yangu. Kwa hili nasimama na Kajala. Huyu Nyadundo wenu mtabaki naye wenyewe. Tattoo za mchongo, tattoo za mchongo, jumlisha Baba Levo wa mchongo. Nasimama na dada yangu Kajala Masanja. Naliamsha jioni hapa hapa H.BABA, msema ukweli. Waswahili wanakuambia ukitaka kumuua nyani, nadhani unaweza ukamalizia hapo na ukawa umeelewa ni kitu gani ambacho H.BABA anakimaanisha. Sasa H.BABA kupitia ukurasa wake wa Instagram amesema hivyo. Kwa hiyo jioni ya leo bwana, huenda tukapata ukweli wote kwa nini Harmonize pamoja na Kajala wameachana. Manake H.BABA pia ni mtu wa karibu wao ambao alikuwa na ukaribu na Harmonize, na Harmonize alikuwa ni mpenzi wa Kajala, na Kajala na yeye alikuwa ni mpenzi wa Harmonize, na hivi sasa hawako pamoja. Kajala yupo zake huko South Africa akiendelea na maisha mengine, na Harmonize yupo Kenya akiendelea na show zake nyingine. Bwana, hii ni Msasa, niache comment yako. Msasa kisasa zaidi.